Tukirejea humu nchini, biwi la simanzi limetanda katika eneo la Kiango Transmara baada ya polisi kumuua mtu mmoja kimakosa kwenye oparesheni inayoendelea. Richard Okari aliuawa kwa kupigwa risasi karibu na duka lake wakati maafisa wa usalama walifyatua risasi kuwatawanya wakazi ambao wamekuwa wakizozana kwa wiki moja sasa. Elaitha Ogoti anaarifu.
Ni kilio cha Gladys Okari ambaye kwa sasa ni mjane. Mmewe ameuawa kwa kupigwa risasi kwa kimakosa. Gladys anatueleza kuwa alikuwa ameondoka nyumbani ndipo akasikia kelele kwa umbali. Aliporudi akasikia milio ya risasi.
Kwa masaa machache tu hivi nikasikia watu wakipiga mayowe hapa, nikasikia ndugu ya Okari akisema ati Okari ameenda.
Kulingana na rafiki ya marehemu Gabriel Mogoi, walikuwa katika duka la marehemu wakati walisikia milio ya risasi. Muda mfupi baadaye, polisi wakafika kuwaagiza watoke nje ama wawapige risasi. Anadai kwamba walipokuwa wakitoroka, askari mmoja alimpiga marehemu risasi kutoka nyuma.
Na sasa wakati nimekuja mimi mwenyewe na jamaa mwingine, tumebeba ule jamaa tunataka kumweka kwa pikipiki yenye ilikuwa hapo tumpeleke hospitali. Tena yule askari akaja pale mbele yetu tena akapiga marisasi, kaanza kupiga. Kabidi tuangushe pikipiki na ule mwili pale tena tuokoe pia sisi tutorokee usalama wetu.
Na sasa polisi wanakiri kwamba marehemu aliuawa kimakosa kwenye operesheni ya kukabili vurugu baina ya jamii za Masai na Kisii hapo Kiango.
The Maasais were coming with the arrows, the Kisii were coming with the arrows. So we were to contain the situation. So we were to scare these people by somehow scaring. In between the scaring, maybe somebody got shot. So it happened accidentally, and we were very sorry for that.
Huku waombolezaji wakiwa tayari wamewasili katika boma la marehemu kuifariji familia yake, makundi ya watu wa jamii za Kisii yameanza kujengeka ili kushika doria. Na sasa wakazi hapa wanaomba tu amani, amani idumishwe. Elaitha Ogoti, KTN Transmara.